Karibu mwana michezo, ni kujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania, lakini kubwa zaidi nitakuangazia yale ambayo yanahusu update kuhusu dirisha kubwa la usajili. Ikiwa klabu ya Young Africans kuna tetesi Fiston Kalala Mayele huenda akaondoka ndani ya kikosi hicho, basi wameandaa mbadala wa Fiston Kalala Mayele ambaye anatoka katika taifa la Ivory Coast, si mwingine ni mshambuliaji wa klabu ya ASEC Mimosas SANKARA Karamoko ambaye ni MVP wa Ivory Coast, anahusishwa moja kwa moja kujiunga na klabu ya Young Africans endapo mshambuliaji wao pendwa Fiston Kalala Mayele ataondoka ndani ya Young Africans. Vilabu vya Misri Pyramid na Zamalek wameingia kuwania saini ya Fiston Mayele, zipo tayari kumlipa mshahara zaidi ya milioni 80 za Kitanzania, ikiwa Young Africans ofa yao ni milioni 40 za Kitanzania kumlipa Fiston Kalala Mayele. Mr MVP kutoka Ivory Coast SANKARA Karamoko anatarajiwa wakati wowote mara baada ya Young Africans kufikia mwafaka na Fiston Kalala Mayele aidha kusalia ama kuondoka, basi yeye atakuja kuchukua nafasi ya Fiston Mayele ndani ya kikosi cha kocha mkuu Miguel Angel Gamondi, ikiwa ni kijana mwenye umri wa miaka 19 tu ambaye ana uwezo mkubwa wa kufumania nyavu. Ndio maana hata msimu huu Ivory Coast amekuwa MVP. Je, vipi we kama mwananchi, mwanachama, shabiki klabu ya Afrika Young Africa, je, huyu atakuja kuwa usajili sahihi ndani ya kikosi cha Young Africans ama atakuja kujaribu kutoa kile ambacho Fiston Mayele amekitoa katika misimu miwili mfululizo ndani ya NBC Premier League?